نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. Ama bado, ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mnaotufuatilia na mnaotutizama kupitia TV yenu pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama ada yetu na desturi yetu kuwarushia mawaidha mbalimbali, hutuba mbalimbali, darsa mbalimbali, na ikiwemo kuwalingania watu, kuwatoa katika giza na kuwaingiza katika nuru, kama kauli mbiu yetu ya Zamyl TV inavyosema, nuru ya imani, nuru ya imani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, darsa yetu ya leo itakuwa ni darsa inayosema faida ya dhikri, faida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au faida ya dhikri. Dhikri ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia khairul amal adwamuha wa in qalla, khairul amal adwamuha wa in qalla. Anakuambia bora ya amali au bora ya matendo au bora ya ibada ni ibada ambayo kwamba ni yenye kudumu, hata kama ni ile ndogo, ibada ndogo kabisa, ni ile ibada ambayo kwamba utadumu nayo, ibada ambayo kwamba utadumu nayo, iwe ni kama maisha yako, iwe ni kama yani miongoni mwa vitu ambavyo unavifanya kila siku, japokuwa ni ibada ndogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ibada ambayo kwamba ni mtu atadumu nayo kila wakati, afanye ndo maisha yake, afanye kama ni kiungo chake cha mwili, afanye kama chakula, kama anavyoamka asubuhi kunywa chai, basi ile ibada iwe ni kama chakula chake. Mfano ni kama mtu amenuia yeye tabia yake ni kuamka usiku tahajjud na kuswali, basi ikawa yeye tahajjud rakaa mbili kuswali usiku, basi ikawa ndo mazoea yake, ikawa ni tabia yake, ikawa ni tabia yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ibada kama ile, mtu mwenye kudumu na ibada akaifanya ni mazoea na tabia yake. Na hata kama siku ukighafilika usipoifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kama ulilifanya ile ibada. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kudumu na ibada japokuwa hata kama ni ndogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa ujira mkubwa. Na katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtajo au utajo uliokuwa mwingi, mtajie sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yuwafurahi na Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali katika mambo yako, anakufanyia sahali katika biashara yako, anakufanyia sahali katika masomo yako, anakufanyia sahali katika maradhi yako. Pale unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi katika jambo ambalo kwamba wewe hapo utakuwa umekwama, au katika jambo ambalo kwamba wewe umekuwa hauna ufumbuzi nalo. Tuangalie kisa kimoja ya bwana mmoja, huyu alikuwa ni muuza mkate, alikuwa ni muuza mikate. Huyu bwana alikuwa akiuza mikate akistajabisha watu katika ile sehemu au katika ile genge au katika kibanda ambapo kwamba alikuwa anauza mikate yake, na wenzake walikuwa wanauza mikate na wenzake walikuwa wanauza vitu kadhaa, lakini huyu bwana alikuwa ni mwenye kuuza sana. Huyu bwana alikuwa anauza sana mikate yake, mikate yake haikai, akija nao hivi ghafla watu wanakurupukia ghafla, wachukua haraka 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 haraka, wengine wakistajabu, wengine anakaa mpaka jioni hawajauza wengine, lakini huyu bwana mikate yake ilikuwa inaenda kwa haraka sana. Sasa katika miongoni mwa wale ambao kwamba alikuwa anauza nao hapa wenzake, mmoja pia alikuwa ni mtu mu'min, japokuwa mikate yake ilikuwa haiendi sana naye pia, isipokuwa huyu mmoja mikate yake ilikuwa inaenda kwa haraka sana, inaisha kwa haraka. Yule bwana akakaa akafikiria, huyu bwana atumia mbinu gani? Mbona biashara yake inaenda haraka hivi?
Na pia sisi tunauza mikate huku, anatumia uchawi? Je, ana hirizi au atumia mbinu gani huyu bwana? Sasa yule bwana akabidi aanze kufanya utafiti, huyu bwana pengine anatumia mafuta gani, anatumia unga gani, au anatumia sukari gani? Mbona mkate wake unaenda kwa haraka hivyo? Sisi tunauza mikate, lakini mikate yetu haiendi kama inavyoenda kwake. Basi yule jamaa ikabidi siku moja mvua ilikuwa inanyesha, akaona yeye atoke aende kwa yule bwana ambaye kwamba alikuwa anauza mikate na mikate yake inaenda kwa wingi. Akafanya safari, akagonga mlango, akabisha mlango kwa yule bwana, kubisha mlango akamsalimia, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haya, unani na mvua hii usiku huu vipi, kwema? Labda kwema, mimi hapa ni msafiri, lakini nimekatikiwa na safari, naomba nipumzishe hapa kwako ili kesho niendelee na safari yangu. Basi yule bwana lengo lake sio safari, sio mtu wa safari, amekuja kwake kuchunguza huyu bwana anatumia mbinu gani mpaka mikate yake inaenda kwa haraka. Yule bwana akamkaribisha yule mgeni, akamkaribisha ndani, akampa malazi, akalala. Kisha sasa baada ya kulala, yule bwana huwa anamka usiku tahajjud na kuswali. Baada ya kuswali, kumaliza kuswali, anaanza kuchukua unga wake na maji, anaanza kukanda. Lakini siri ya kukanda pale ni siri moja tu, anapokuwa na kanda anafanya adhkar. Adhkar gani? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah. Anapokanda unga pale yapo analeta adhkar kwa wingi, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah wa la ilaha illa Allah. Analeta adhkar anapokanda unga mpaka anapochoma unga na ikamkate kwenye oven au ikamkate katika sehemu ya kupikia, basi anaanza bismillah, hasbunallah, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliyofika sasa palipokucha, yule bwana yule mgeni akaamka akamuuliza, hivi samahani ndugu yangu, mimi hapa jana nimekuja hapa kwako, lakini mimi sio msafiri, sijakwama kisafari wala sijapungukiwa safari. Lengo mimi kuja hapa, mimi na wewe tunafanya biashara sehemu moja, kuna sehemu nauza mikate na mimi pia nauza mikate, lakini cha kustajabisha mikate yako wewe inaenda kwa haraka, mikate yako wewe unauza kwa haraka, haukai. Nikasema nije kuangalia mbinu hasa wewe watumia mbinu gani, au unakanda staili gani, au unatumia unga wa aina gani, au unatumia mafuta ya aina gani mpaka mikate yako inakuwa haikai, inaenda kwa haraka. Yule bwana akamjibu kwamba mimi hakuna unga naotumia zaidi, unga naotumia ni huo unga ambao unaotumia wewe, na mafuta pia naotumia ni mafuta ambayo natumia wewe, isipokuwa mimi ninapokanda unga basi namtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasema subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli, mpaka mwisho. Yuamtaja Mwenyezi Mungu anapokuwa anakanda unga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibariki kazi ya mikono yake na akaibariki mikate yake. Inapofika kwenye biashara, basi watu wanaipapatikia, wanaichukua kwa haraka, kwa sababu ni mikate ambayo kwamba imekanda kwa jina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana kusikia hivyo, na yeye pia akaanza sasa kuwa kumsabihi Mwenyezi Mungu na biashara yake pia ikawa iko vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia udhkuruni adhkurukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nitajeni mimi nitawataja. Unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja. Washkuruni wala takfurun, basi mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kidogo ambacho kwamba amekupa, sema alhamdulillah, kwa sababu kuna mwingine hajapewa, kuna mwingine hana, lakini wewe umepata, sema alhamdulillah. Kuna mwingine umepata ugali bila mboga, sema alhamdulillah. Kuna mwingine hata ugali yenyewe hana. Kama umepata wewe ugali, umepata mboga bila ugali, sema alhamdulillah. Kuna mwingine amepata ugali hana mboga. Wewe kwa pikipiki, sema alhamdulillah. Kuna mwingine hana hata pikipiki. Wewe ukiwa baiskeli, sema alhamdulillah. Kuna mwingine hana hata baiskeli. Kwa hiyo anapokuruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwe kidogo kiwe kikubwa, sema alhamdulillah. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia man la yashkuru kalila la yashkuru kathira wa man yashkuru nasa la yashkuru Allah. Mtu yoyote ambaye kwamba hawezi akashukuru kidogo, hata kingi ukimpa kiasi gani hawezi akashukuru. Na yule ambaye kwamba pia hawezi akamshukuru mtu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hawezi akamshukuru. Kama mtu basi amekufanyia wema, basi muombe dua, na kama umlipe, mtu akufanyia wema umlipe, na kama huna cha kumlipa basi umuombe dua. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia basi ukipata kitu kidogo sema alhamdulillah, kwa sababu kuna mwingine jirani yako hana, kuna mwingine maskini hajaruzukiwa kama ulivyoruzukiwa wewe, sema alhamdulillah. Na kupata pia inaweza ikawa ni riski, na kukosa pia inaweza ikawa ni riski. Kwa hiyo kupata Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkosaji pia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo ambacho kwamba tukipata, na pia mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukikosa pia mshukuru, sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia, idha dhakartani fi nafsik dhakartuka fi nafsi wa in dhakartani fi malai inda nas dhakartuka fi malai khairun min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, idha dhakartani fi nafsi, ukimtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja na yeye pia. Na ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umati au katika jopo la watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja katika jopo la malaika ambao kwamba ni watukufu. Angalia hii kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuambia unapomtaja yeye hapo kwenye umati wa watu, kwenye jopo la watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja kwenye jopo bora zaidi, ambalo jopo lenyewe ni jopo ya tukufu wa malaika. Wale malaika hawana madhambi. Malaika hawajawahi muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo. Basi wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadharani mbele ya watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja mbele ya malaika, mbele ya jopo la malaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia utapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia atakukumbuka na atakutaja. Katika hadithi ya Said al-Khudri anasema afdalu ibadillahi darajatu yawm al-qiyamah, anakwambia adhakiruna Allah kathira wadhakirat, afdalu ibadillah, bora ya ibada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani daraja ya juu, bora ya ibada ambayo kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ina daraja ya juu, ibada ambayo kwamba siku ya Kiyama itakuwa na daraja ya juu ni ile ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ibada ambayo kwamba itakuwa na daraja ya juu siku ya Kiyama ni ibada ambayo kwamba ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani wa hiya subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Thaqila kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani wa hiya subhanallah walhamdulillah subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kalimatani, vilma viwili, vilma viwili, khafifatani ala lisani, ni vyepesi mno katika ulimi kuvitaja, thaqilatani fil mizani, zitakuwa na uzito kabisa siku ya Kiyama kwenye mizani, habibatani ila rahmani, vilma hivi vinampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukivitamka, wa hiya subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Hivi vilma viwili subhanallah bihamdi subhanallah alazim, basi ni vilma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukivitamka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavipenda na kufurahi vinavyo, anafurahi navyo kwa vilma viwili subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Na hii vilma ukidumu nayo ukisema sana, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa katika mizani yako ya hasanat, na mizani hii itakuwa ina uzito wa vilma hivi viwili subhanallah bihamdi subhanallah azim. Hii ni faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu anakuambia tena falaula annahu kana minal musabbihin. Hii katika kisa kirefu cha Nabii Yunus, kisa ambayo kwamba Nabii Yunus huyu alikuwa alimezwa na samaki, alimezwa na chewa. Afwan, Nabii Yunus huyu alikuwa alimezwa na samaki. Kumezwa na samaki, Nabii Yunus akaishi ndani mwa tumbo ya samaki akiwa na usiku ndani ya tumbo la samaki, giza, giza ya bahari na giza ya dunia inapoingia usiku, magiza matatu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi alqiyama ila yaumi yub'athun. Asema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Huyu Nabii Yunus, laitani, Mwenyezi Mungu anamwambia basi asingelikuwa ni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Nabii Yunus laitani asingelikuwa ni mtu mwenye kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angeliishi ndani mwa tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Alipomezwa na samaki Nabii Yunus akawa kwa muda mrefu, akaona nani wa kumwokoa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ni dua fupi ndogo kabisa, lakini dua hii ilimnusuru Nabii Yunus kutokea kwenye tumbo la samaki. Aliposema dua hii, basi yule chewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyomjua Mwenyezi Mungu, inama amruhu idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo basi kuwa na huwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamuru ule chewa ule samaki basi amtoe Nabii Ibrahim, na basi yule samaki akaenda karibu ufukoni wa bahari na akamtema au akamtapika Nabii Yunus. Kwa hiyo Nabii Yunus kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanusurika kupitia ndani mwa tumbo la samaki. Na pia kisa kingine, Nabii Ibrahim na manabii wengi, Nabii Ibrahim naye pia alinusurika kupitia kwa moto alipokuwa anataka kuchomwa na kaumu yake alipovunja masanamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru Nabii Ibrahim aliposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamuru moto, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Na hii yote ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billahi wa tallahi, unapokuwa na matatizo, unapokuwa na msongamano wa mawazo, unapokuwa hauelewi nini cha kufanya, basi mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus alimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ndani mwa tumbo la samaki akisema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Na yule Nabii Ibrahim naye pia akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaingizwa katika moto akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, na Mwenyezi Mungu akawanusuru. Iweje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikunusuru wewe kwenye mitihani yako midogo kama hiyo, mitihani ya madeni? Wewe unadaiwa, sijui huku, unadaiwa chama, unadaiwa vikoba, unadaiwa huku na huku. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikunusuru kupitia madeni yako? Wewe unaumwa na homa tu, malaria tu, kichwa imekuuma tayari, wewe hapo huna raha, utafrani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuponeshe maradhi yako? Wewe hapo watoto wako hawaeleweki shuleni, hawafanyi vizuri mitihani. Watoto wako wewe pengine hapa wana kifafa, watoto wako wewe majini inawasumbua, watoto wako wewe wakilala usiku wanaota mizengwe, wewe ukilala usiku unaota unakabwa, wewe ukilala usiku unaota kama umebakwa. Hii yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea endapo utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, hautapata mitihani ya aina yoyote, utaishi wewe kama mfalme. Lakini wengi tunaishi maisha ya tabu, wengi tunaishi maisha ya dhiki kwa sababu tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na endapo tutamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea mitihani na atatupa maisha mazuri, maisha yenye raha, maisha yenye tabasamu, maisha matamu kabisa. Lakini sote tumemsahau Mwenyezi Mungu, ndio kwa sababu maisha yetu nakuwa ni magumu. Tutalaumu serikali, oh, serikali maisha yamepanda, sukari tulikuwa tunanunua 25, sasa hivi imekuwa sijui 70, ungelikuwa ni shilingi sijui kadhaa, sasa hivi ni shilingi kadhaa. Serikali, oh, serikali. Sio serikali shekhe. Haya yote tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye pia atatukumbuka. Angalia mitihani mdogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipa dunia mwaka 2029, mwaka 2019 samahani, ambaye COVID-19 corona iliingia duniani, dunia nzima ilipapatika, dunia nzima ilihaha, dunia nzima ilikuwa hakuna raha, huyu amtembelee huyu, huyu amtembelee huyu, watu wanavaa barakoa, watu wanavaa barakoa kujificha. Angalia maisha ilikuwa maisha ya aina gani? Umewekewa time pia kulala, ikifika saa 1 saa ngapi, hakuna mtu kutembea, watu ndani. Hayo ukiangalia hakuna kusafiri. Ukiangalia maisha ya corona ilikuwa hakuna kusalimiana, hakuna upendo, hakuna kukumbatiana, hakuna upendo wa aina yote. Ukifikiria, ukaa chini ukifikiria maisha ya corona ilivyokuwa hapo nyuma, wallahi utasema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa kukumbukwa kila wakati. Ni wangapi leo hii Waislamu ikifika jioni wanasoma adhkar sabahi wal masaa? Ni wangapi ambao wanasoma adhkar ya jioni na asubuhi? Wangapi katika Waislamu?
Ni wangapi ambao kwamba wakiamka asubuhi wanasema alhamdulillah, alhamdulillah ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur? Ni wangapi? Ni wangapi ambao kwamba wakikula wakisema bismillah? Ni wangapi wakimaliza kula wasema alhamdulillah at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin? Ni wangapi? Kwa hakika sote tumeghafilika kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana mitihani haiishi, mitihani kila kukicha. Ukiangalia nchi yetu ya Kenya hii, juzi juzi hapa kulikuwa na maandamano, watu tear gas, watu kupigana, wengine mpaka kufa. Hii yote ni kwa sababu gani? Tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tungalikuwa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, haya yote vitimbi vyote hivi visingeweza kutokea. Kwa sababu gani? Tuna imani na tuna Mwenyezi Mungu ndani ya roho yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia yoyote mwenye kumkumbuka na yoyote mwenye kumtaja na yoyote mwenye kuwa karibu naye, basi hawezi pata mitihani, hawezi pata misukosuko. Kama Nabii Yunus aliweza kutolewa ndani ya tumbo la samaki, Nabii Ibrahim aliweza kunusuriwa ndani ya moto, iweje wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikunusuru? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea asema, thumma inna rabbaka lilladhina amilu su'a bijahala thumma tabu min ba'di dhalik waslahu ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia yoyote wale ambao kwamba walifanya madhambi kwa ujinga wao pengine au kutojua au walifanya ubaya, kisha hawa watu wakatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wake wa toba uko wazi. Wewe umefanya madhambi kila aina, madhambi chungu nzima, lakini wewe hapo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wake yeye uko wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anasamia kila madhambi. Lakini wangapi leo hii tukifanya maasi tunakumbuka kutubu? Ni wangapi leo hii tukikosea tunakumbuka kwamba kuna toba? Au leo tumekuwa wengi katika wetu tunafanya maasi kwa kujinadi, tunafanya maasi kwa kujipiga kifua, mimi nimezini, mimi nimefanya hivi, mimi nimeiba, mimi nimefanya hivi. Ni wangapi leo hii tunafanya maasi kwa kujipiga kifua, mimi ndio mbabe? Leo dhulma imekuwa kitu cha kawaida kabisa. Dhulma, kumdhulumu mtu imekuwa kitu cha kawaida. Leo mtu yeye ana nguvu, anajiona ni shababi, ana nguvu, anaweza akachukua mali ya huyu pasina kumpeleka sehemu yoyote. Lakini tutambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia idha akhadhahum lam yuflitu. Mwenyezi Mungu ipo siku utakuja kwake, ni kesho au kesho kutwa. Je, utamjibu nini kwa mali uliochukua ya mwenzako? Leo tunaona wangapi leo hii katika baba amefariki, mali imeachwa, wajomba wanachukua mali, wanadhulumu watoto, au mama wakubwa wanachukua mali, au ndugu wa baba wanachukua mali. Wale watoto wanabaki wanahangaika, wale watoto wanabaki hawana mbele wala nyuma. Kwa sababu gani? Aliyefariki alikuwa ndugu yangu, aliyefariki alikuwa mtu wangu. Basi wale watoto hawathaminiwi tena anapofariki baba yao, anapofariki mtu wao. Yote haya tutaenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ni mali umechukua, ni mali ambayo kwamba sio sahihi wewe kuchukua. Ukiangalia kisa cha Isra wal Miraj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Miraj alikutana na watu wengi sampuli tofauti tofauti. Kuna wengine waliokuta wakijikwaruza uso wao, wakijitoa ngozi uso wao. Kuna wengine akiwaangalia walikuwa na uso wa punda. Kuna wengine walikuwa matumbo yao haya yanaburuza chini, matumbo makubwa mpaka yanaburuza chini. Hawa wote ni watu ambao kwamba walifanya matendo mabaya hapa duniani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema basi mkiwa basi mko serious na mkiwa mko tayari kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yupo tayari kuwapokea, yupo tayari kuwasamea. Lakini wangapi leo hii tunamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi kuna mtu ashakaa chini na kuvuta taswira hivi, nikikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, nitamjibu nini? Nikikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitaongea kitu gani? Lakini wetu sisi hapa, wengi wetu tumeghafilika na dunia, tumeona dunia sasa tulishafika, tuna dunia sasa hivi sisi ndio sisi, tuna dunia sisi hapa ndio tunaishi milele, tuna dunia sisi hapa ndio kwetu. Lakini dunia ni mapito, ndugu yangu Muislamu. Na yoyote mwenye kumkumbuka Allah na yoyote mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hatompa maisha ya tabu, atampa maisha ya furaha.
Afwan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yoyote mwenye kuwa na maisha magumu, yoyote mwenye kuwa na maisha ya dhiki, basi akadumu na adhkar na akadumu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhkari ndogo kabisa, adhkari ndogo kabisa, adhkari ndogo kabisa, basi sema tu subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, au astaghfirullah, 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 astaghfir. Hapo angalia toba tu ndogo, astaghfirullah ni ngumu kwako pia kusema. Kama astaghfirullah itakushinda hivi wewe, nashangaa kuna wengine wakiamka asubuhi, tukumbuke kwamba kulala nusu ya mauti. Kuna mwingine amelala usiku hajaamka asubuhi, ndio ameenda mazima hivyo. Wewe umeamka asubuhi na nguvu zako na afya zako, ukaoga, ukavaa nguo, ukanywa chai, ukatoka ukaenda kazini. Lakini tambua kwamba kuna mwingine alilala usiku lakini asubuhi hakuamka. Amelala usiku vizuri, asubuhi safari yake ikawa ndo safari safari, bye bye. Lakini wewe umeamka asubuhi na afya yako, ukaoga, ukapaka perfume, ukakula mkate, ukanywa chai yako vizuri, kwenda kazini saa 7 ukanywa chai tena, ukala lunch, jioni ukarudi nyumbani, ukaoga, ukala sapa, ukalala. Hii yote Mwenyezi Mungu anataka nini kwako? Mwenyezi Mungu ni kipi hasa anafaidika kupitia kwako? Isipokuwa anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, liya'budun. Mwenyezi Mungu anakupa ofa hizi zote, afya, uzima, anakuamsha asubuhi, anakupa chai, anakupa lunch, anakupa sapa, unalala na afya yako. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachohitaji kwako wewe yapo ni kumwabudu peke yake, kumwabudu tu peke yake. Ukisikia hayya ala swala ni kuja msikitini. Ukisikia Ramadhani ndio imeingia tayari ni wewe kufunga. Kama una uwezo pia Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo ni kuenda kuhiji nyumba tukufu ya Kaaba ya Maka. Lakini wengi wetu sisi hapa tumeghafilika kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi maisha yatakuwa maisha mazuri, na wallahi maisha yatakuwa maisha sawa, isipokuwa ni sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia nchi za wenzetu ya Amerika, ya Marekani, ni nchi ambayo kwamba imeendelea, ni nchi ambayo kwamba yenye maendeleo makubwa, lakini angalia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dakika tu, kwa lisali moja peke yake ikawa historia imebadilika, hasara ya mabilioni ya mabilioni iliingia. Ule moto uliotoka sijui ulitoka wapi, moto umekuja ghafla, vitu vikaungua, nyumba za gharama, magari ya gharama. Hii yote ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hashindi kugeuza moja kuwa mbili na mbili kuwa moja, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na ni mwingi wa kusamehe. Sisi tunafanya madhambi, sisi tunamuasi Mwenyezi Mungu. Leo kuna mtu amechukua binti ya mtu, ameingia naye lodge, ameingia naye gesti, amelipa gesti, amefunga madirisha, amefunga mlango, yuko ndani haonekani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jicho lake alifunga, la ta'khudhu sinatu wala naum. Mwenyezi Mungu halali. Leo hiyo ushafikiria umemuasi Mwenyezi Mungu. Je, hiyo kumuasi kwako usharudi kwake kwa Mwenyezi Mungu, nimeteleza kama binadamu, nisamee. Tuangalia kisa kimaarufu ambayo kwa mwanadamu huyu yeye alikuwa ni shekhe mkubwa sana, ni shekhe kisema shekhe ni mtu mu'min, ana imani. Katika kutembea tembea kwake akamkuta mzee mmoja ana gunia moja kubwa sana anatembea nalo, gunia kubwa anatembea nalo. Yule shekhe akamuuliza, shekhe, yule shekhe akamuuliza yule mzee, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Shekhe, vipi, mbona una mzigo mzito kiasi hicho? Ni mzigo wa nini? Yule mzee akamwambia, hizi ni funguo, ni funguo ambao kwamba nimebeba funguo za adui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii gunia iliyojaa hapa ni funguo za watu ambao kwamba wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule shaka shangaa, gunia lote hili ni funguo ya watu waliomwasi Mwenyezi Mungu? Akamwambia naam. Akamwambia, je, funguo yangu iweze pia ikawekwa hapo? Akamwambia, funguo yako wewe ni dakika moja tu, haipo hapo, lakini dakika moja kuipata. Akamwambia, hey, shekhe, na wewe ni nani? Akamwambia, mimi naitwa Iblis, mimi naitwa Ibilisi. Yule shekhe kusikia Ibilisi akasema astaghfirullah, akatoka mbio, toka zake mbio, akaenda zake astaghfirullah, akaenda kuswali, kasujudu nini, akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Lakini baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, yule shehe katika pita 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 kwake akapita sehemu ambayo kwamba kuna sehemu kuna mto, katika ufuo wa mto shekhe anapita pita zake pale, ghafla akaona mtoto mdogo wa makamo anacheza mpira pale. Katika kucheza cheza mpira, ule mpira ukapigwa sehemu ambayo kwamba ukaenda pembeni pembezoni, na huko chini kuna ni mto wa maji. Sasa kuna binti mmoja pale katika harakati ya kwenda kuchukua ule mpira kurudishia watoto, kuchukua mpira akateleza, kuteleza akaanguka kwenye ule mto. Kuanguka kwenye ule mto akaanza kupiga ndio hajui kuogelea, nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni. Yule shehe katika pita pita kwake akaona, hii nafsi inakufa, hii nafsi, subiri nikaiokoe. Shekhe bana kanzu yake mbio mbio, chubui ndani ya mto, ndani ya mto na kumsaidia yule binti ambaye kwamba naye pia yule binti alikuwa atoa msaada kwa wale watoto kuchukua mpira, akateleza bahati mbaya mtoni. Kuteleza mtoni hajui ukiogelea. Basi yule shehe kuona hii nafsi inakufa, subiri niokoe, akajitosa kujitosa naye pia mtoni kumnusuru yule binti. Katika harakati ya kumsaidia yule binti, kama tunavyojua binti au wanawake wana vitimbi vingi. Katika kumnusuru yule binti, mara amemshika bahati huku, mara amemshika hapa, ghafla hisia zikawa tofauti na yule shekhe maskini ya Mungu. Baada ya siku Iblis akamlaghai na akawa sasa na yule binti akamtoa kwenye maji, kumtoa kwenye maji yule binti, nashukuru sana shekhe, umenisaidia, asante, hivi na vile. Wakaanza mazungumzo pale, shekhe bana, ghafla namba ya simu, namba ya simu, wakaanza kuwasiliana, nashukuru kwa kumsaidia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipe, nataka kulipe. Ghafla wakakutana. Kukutana sasa siku sasa wanataka kulipana, binti anambia nataka kukushukuru, lakini shekhe akasema hamna shekhe, nimekusaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi hapa nimefanya kheri kwa ajili ya Allah. Binti akamwambia mimi nakutaka kushukuru, twende at least sehemu hotelini kakununulia hata chai, kwa sababu tuambiwa aljazao bi ihsan ila al ihsan, nikupeleke hata sehemu kwa hoteli at least nikakununulie chai kama shukrani tu. Shekhe bana akaingia mkenge, akaenda na binti hotelini akanunuliwa chai. Katika story ya moja mbili tatu pale na hapa na hapa na hapa, ghafla shekhe walishangaa wamechukua rumu, wamechukua rumu lodge. Shekhe akavua kanzu yake, wakaanza kufanya kile kitendo. Baada sasa ya kufanya kile kitendo, yule binti sasa aliyekuwa anafanya kile kitendo naye akajibadilisha sura ya yule mzee, ambaye yule mzee alikuwa na gunia ya funguo, na akamwambia huyo shekhe, wewe funguo yako ni dakika moja tu kuipata. Akajigeuza yule sura yule mzee hapo kama ni Iblis. Yule shekhe ashamaliza tendo lake pale, ashangaa, kumbe sio binti ya yule mzee. Sasa Iblisi amwambia, nilikwambia mimi hapa funguo yako wewe ni dakika moja kuipata, na sasa hivi funguo yako ndo ushaenda, ushaingia tayari wewe kwenye hasara. Yule shekhe sasa akamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nimeghafilika, Mwenyezi Mungu hivi, akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamsamea dhambi yake. Angalia, Mwenyezi Mungu akamsamea dhambi yake. Na mwingine naye aliua watu 99, aliua watu 99. Mwisho wa siku akakumbuka kwamba kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kutafuta wanazuoni, kutafuta mashehe, kutafuta maustadhi, kutafuta madaia, kuwaomba ushauri. Je, mimi nimeua watu 99, naweza kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii yote ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Yule bwana akafika kwa shekhe mmoja katika kijiji, akamwambia shekhe, mimi hapa nimefanya dhambi makubwa sana, lakini nataka kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu anaweza kanisamea? Yule shekhe akamwambia, ni dhambi gani ambalo ulilofanya mpaka watakurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yule bwana akamwambia shekhe, mimi hapa nimeua watu 99. Shekhe akasema, watu wangapi? 99 nimewaua. Yule shekhe kwa kuwa alikuwa sio kila mwenye kuzungumza basi ana hikma ya kuzungumza au ni mwelewa, unaweza kuelewa kwa haraka. Basi yule shekhe kwa bahati mbaya kauli yake ikawa imemponza, akamwambia yule bwana kwamba we Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe watu 99, alafu leo hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, basi wewe hauwezi ukasamehewa na Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Yule bwana kuona vile akaona, mimi 99 alafu enda motoni, bora nimmalize na huyu shekhe. Akawa 100, akachukua upanga akamkata kichwa na akawa yule shekhe akawa pia ameingia watu wakaingia tayari, akaingia tayari hesabu ya watu 100. Yule bwana kisa jambo lile lilikuwa linamsumbua, lamkereketa moyo, akisema kwamba mimi nitakutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni watu 99, lakini na huyu shekhe akawa 100, basi atakurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia hapa nia yake ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoyafanya.
Nia yake ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoyafanya. Basi huyu bwana akaenda mji mwingine pia kutaka kutafuta ushauri kwa mashehe na maustadhi. Akampata ustadhi mwingine na shekhe mwingine, akamwambia shekhe, mimi nimefanya madhambi makubwa sana. Dhambi gani ulilofanya? Nimeua watu 99 na kuna shekhe mmoja nilimmalizia akawa wa 100. Je, Mwenyezi Mungu anaweza akanisamea? Sheikh akamwambia, kwa kuwa nia yako wewe hapo ni kuomba toba na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe, basi fanya hivi, Mwenyezi Mungu mlango wazi, mlango wake uko wazi wa msamaha, toka katika huu mji nenda mji mwingine, basi ukae umwabudu Mwenyezi Mungu na umuombe msamaha, na hakika Mwenyezi Mungu atakusamea madhambi yako. Yule bwana akafunga safari kuelekea katika mji mwingine kuanza kutubu madhambi yake, lakini ghafla alipokuwa njiani malaika Israeli basi akafika pale na umauti ukamkuta njiani alipokuwa anaelekea wapi? Kwenda kutubu dhambi zake za kuua watu 100 pamoja na yule shekhe. Alipofariki sasa yule bwana, malaika wa peponi na malaika wa motoni wakawa wanaibishania nafsi yake. Huyu anamwambia ni wangu wa peponi, na huyu anamwambia ni wangu wa motoni. Huyu aliua watu 99 ni wa motoni, na huyu wa peponi anamwambia huyu ni wa peponi kwa sababu alikuwa yaenda kutubu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa hukumu akasema, je, basi muangalie kama anapotoka yeye basi ni kuna umbali na anapoelekea kuna ukaribu, basi huyu mtu atakuwa ni mtu mwenye kufaulu kuingia peponi. Na kama basi anapotoka yeye hapo ni karibu na anapoenda yeye ni mbali, basi huyu mtu atakuwa ni mtu wa motoni. Na kupimwa sasa pale akaonekana huyu bwana anapotoka yeye ni mbali mno na anapoelekea bado hatua kadhaa kufika, basi akahesabia yeye ni mtu wa wapi? Ni mtu wa peponi. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia inna a'malu binniyati, Mwenyezi Mungu aliangalia nia yake. Huyu alikuwa yuaenda kutubu, hata kama amefanya madhambi alikuwa anaenda kutubu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria kuingia peponi. Na hii yote ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi ukatubu bila kumkumbuka Allah. Hauwezi kumrudia Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe hapo moyo wako lazima uingie baridi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi siku ya Kiyama itakuwa ni siku nzito, na mtu ukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili maisha yetu ya kesho yawe mazuri, kwa sababu hakuna uzuri wa maisha isipokuwa tu kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hakuna shortcut ya life, hakuna shortcut ya maisha isipokuwa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa adhkar, kwa kushika na tasbih, kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Hii yote ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kila mahitaji yako, kama manabii walivyosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nabii Yunus akanusuriwa kupitia tumbo la samaki, na Nabii Ibrahim alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, akanusuriwa kupitia moto mkali ambao kwamba alikuwa unaenda kumuunguza, na Mwenyezi Mungu akamnusuru. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo tulikuwa tunakumbushana kuhusu kumkumbuka Allah au kumtaja Allah au faida ya dhikri au kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mojawapo ya faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu, hawezi kupata matatizo yoyote na mitihani yote ambayo kwamba inakusibu basi itakuwa ni mepesi zaidi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, tutakomea hapa katika darasa yetu ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala au faida ya dhikri, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika darasa zijazo, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafata. Na kama utakuwa na comment au ushauri yoyote au marekebisho yoyote katika haya tuliyozungumza, unakaribishwa katika sehemu ya comment, pamoja na kushare, pamoja na kulike, ili wengine waweze kupata, ili waweze kufaidika, kwa sababu wadhalul khairi kafaili, na sio kwamba mzungumzaji basi mimi nimesoma sana au najua sana, isipokuwa tunatekeleza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, tufikisheni japokuwa ni aya moja. Na mimi pia nishafikisha, na Mwenyezi Mungu atujalie iwe katika hasanati yetu yaumul qiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.